Mambo vipi mtazamaji wa Pafenga Media, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha harakati za sanaa na msanii, na mimi ni Mathias Zumba God's Kid. Umetisha sana wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye page zetu za Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter au X. Na leo bana tuko na msanii ambaye alipotea kidogo hapa katikati, lakini mwaka umeanza na amekuja na goma jipya ambao unafanya vizuri sana. Ameletea jana actually, lakini leo tupo naye kwa ajili ya kupiga story mbili tatu ambazo zinahusiana na hiyo kazi ambayo ameiachia. Anaitwa Miway Wauswahilini bana, kwaje?
Kama kawaida.
Ah, Miway bana, tumepiga naye story mwaka jana. Ulikuja kuiachia ngoma yako inaitwa Dance kama sijakosea, right?
No, so dance.
Inaitwa Wivu.
Wivu hiyo.
Ah, okay. Lakini baada ya hapo umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Nini ilikuwa shida? Yaani kitu gani kilifanya ukakaa kimya?
Ah, changamoto hapo ilikuwa nini unajua ndugu yangu? Hapo changamoto ni maokoto mwanangu. Huwezi ukafanya jambo bila pesa, si unajua?
Au sio?
Eh, kila kitu kinahitaji pesa kwa maisha ya sasa.
Lakini ulisema una management kipindi kile tulivyopiga story. Mlishia wapi na management yako?
Ah, yalopita achana nao ndugu yangu.
Ah. Au ndo mambo yenu wasanii ukishapata jina eh au vipi?
Ah, ah, sorry.
Okay. Eh bana, ngoma yako umetoa ni mpya, tumeanza nao mwaka huu. Nafikiri utakuwa umejipanga na kutoa project nyingi zaidi. Hii ilichukua muda gani kuiandaa?
Ah, ukimya wangu sio kwenye kuandika ngoma. Ukimya wangu yani shida ilikuwa pesa mjomba.
Right. Au sio?
Shida ni
Pesa ndo ilikuwa changamoto. Kuna mashabiki zako ambao walikuwa wanakufuatilia kazi zako, wanazifuatilia sana na wanapenda sana muziki wako, lakini huu ukimya wako uliwashtua kidogo, kwa sababu sio mtu ambaye umezoeleka kukaa kimya. Umekuwa ni mtu wa back to back, unatoa kazi kali kila siku, watu wanapata muziki mzuri. Nini ilikuwa changamoto kubwa ambayo ilisababisha ukakaa kimya?
Hapo changamoto mwanangu. Hapo changamoto kifupi ni uchumi kidogo ulishuka. Si unajua?
Mambo ya maokoto.
Mazingira ya uchumi, si unajua?
Hivi muziki wa maana ulikuwa moto sana, muziki wa ulipi au ulikuwaje? Yaani changamoto ilikuwa ni kipato peke yake au ulikuwa na shida nyingine ambayo, kwa sababu wasanii bana, mkitoboaga mkifika sehemu fulani, actually sio msanii mkubwa, lakini kuna level ulifika kiasi kwamba ukawa na watu ambao tayari wanakufuatilia. Kwa hiyo kilikuangusha kile, ulivimba kichwa sana au ilikuwaje? Maana
Kikubwa ni support, watu support, yani wasituchoke, au sio? Tunapoanguka inabidi watusaidie kutunyanyua, umeona? Eh, ndio hivyo tu, maisha yaendelee.
Sahihi kabisa. Umeoa ndugu yangu?
Eh?
Umeoa?
Ah, mimi kuoa bado sijaoa ndugu yangu.
Ah, bado hujaoa.
Eh, ila nina mahusiano.
Una mahusiano au vipi?
Nipo na mtoto. Nipo na mtoto ambaye ananielewa.
Eh, sio mishangazi tena. Au mahusiano kupeleka resi sana kiasi kwamba ukasahau hadi kufanya kazi.
Hamna, kuna kitu kama hicho.
Eh, bana, kulikuwa na sintofahamu kama tunavyojua Oktoba 29 na nini ikapelekea hali ya mashabiki kutokuwa na imani tena na wasanii wao ambao wasanii wakubwa na wasanii wote ambao wanafanya industry na ambao walishiriki kwenye masuala ya siasa vitu kama hizo. Wewe kwa upande wake ilikuwa asili kiasi gani? Kwa sababu unaona kabisa
Hapana ndugu yangu, mimi haijaniasili chochote.
Yes.
Kutokana mimi sipo kwenye level za hao wasanii wanaozungumziwa kuhusu hao.
Kulikuwa na mipunga mingi inatembea kipindi kile kwenye vyama tofauti tofauti. Wewe ukushiriki kwenye siasa kwani mkuu mzee baba?
Hiyo ilinipita ndugu yangu.
Kweli?
Ilipita kushoto, mimi nimepita kulia.
Au vipi? Tutarajie nini kikubwa ambacho umekiplani kuanza mwaka huu 2026, 2026?
Ah, tarajia vitu vizuri, yani mziki mzuri. Vitu amazing.
Back to back.
Si unajua ndugu yangu?
Ndio.
Eh, sure sure. No sio baba.
Wewe Miway ambaye umeanza sasa hivi mwaka 2026, unajiona wapi miaka 5 mbele?
Miaka 5 mbele.
Kama utapewa uhai.
Kutokana na Mwenyezi Mungu anavyotubariki au vipi?
Yeah.
Maana kila kitu yeye lazima tumwanzishe, tumtangulize yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akibless tutakuwa level hizo tunazotarajia sisi au vipi?
Sawa. Tutegemee mengine mawe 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 back to back au tutegemee?
Mawe mfululizo.
Ah, so kwa sasa hivi hauna taja ya management. Wewe mwenyewe unatosha jeshi la mtu mmoja.
Management ni lazima baba. Eh, ni lazima. Kwa hiyo kama yupo anaweza bwana kusimamia kazi yangu na tukafanya jambo la kueleweka, ajitokeze. Mimi niko tayari.
Okay, kwa hiyo ngoma yako inahusiana na nini? Mimi nimesikiza lakini kuna watu ambao hawajasikiliza bado. Wanataka kaisikilize sasa hivi. Nyimbo yako inahusiana na nini na ilikuwaje kwaje story behind za kuandika hiyo ngoma?
Ah, hiyo nyimbo inahusiana na mapenzi. Umeona?
Upo na washikaji ambao wanakutazama sasa hivi, watu kibao ambao wanatamani kusikia hiyo kazi yako ambayo umeachia sasa hivi. Unaweza ukatupa ladha kidogo ili kidogo mtu umpe hamasa zaidi ya kwenda kuifuatilia katika mitandao yako ya kijamii.
Tulianza chini mimi na yeye tumekuja juu. Tulianza chini mimi na yeye tumekuja juu. Tulianza kutambaa Tukaja kusimamia, tukaanza kutembea mdogo mdogo te te. Tulikotoka ni mbali mpenzi, we mwenyewe unajuaga. Tushaanza safari baby, chunga usije ukanibwaga. Nishafanya uchunguzi mimi kama wewe sijaonaga. Soko zuri soko ujuzi dada kama wewe hakunaga. Naomba ufahamu kuwa mimi nakupendaga wewe. Huwa nakosa amani ninapokuwepo mbali na wewe. Huwa nakosa amani ninapokuwepo mbali na wewe.
Umeziteka hisia zangu mimi ukiniacha nitaumbuka. Umeziteka hisia zangu mimi ukiniacha nitaumbuka. Umeuteka moyo wangu mtima ukiubwaga nitakufa. Umeuteka moyo wangu mtima ukiubwaga nitakufa. Umeziteka hisia zangu mimi ukiniacha nitaumbuka. Umeziteka hisia zangu mimi ukiniacha nitaumbuka. Umeuteka moyo wangu mtima ukiubwaga nitakufa. Umeuteka moyo wangu mtima ukiubwaga nitakufa. Ona mtoto kayapenda maisha yangu, kaupenda mziki wangu, mtoto kabilivu life yangu, kabilivu mziki wangu.
Hii iko YouTube, lakini pia kwenye YouTube platform zote. Mfuatia anaitwa Miway. Una cha kusema labda?
Cha kusema hamna.
Hivi unaandika mwenyewe au unaandikiwa mistari?
Mwandishi mwenyewe.
Mangwela sana, unaandika sana mshikaji wangu. Kumekuwa na kasumba za wasanii wengi kutokana na awards ambazo zinaendelea hapa Tanzania. Mfano wewe ni msanii mchanga, najua unatamani siku moja ufike level ambayo wengine wapo wanatamani ubebe awards nyingi za Singeli au vipi? Wewe unazichukuliaje awards ambazo zinaendelea hapa nchini ambazo zinaendelea kutolewa na taasisi?
Zawadi yoyote itakayopita, tuzo yoyote itakayopita au vipi, mimi napita nayo.
Kila mtu unajua anakuwa na malengo yake kama msanii ya kuhusiana na hizi awards. Wewe kwenye akili yako, unavyofanya muziki wako, unatamani siku moja ubebe tuzo aina gani kwenye maisha?
Uwezo ukasema mimi nitachukua ile ya juu kabisa, hata ya chini peke yake hujaianza. Lazima uanze moja ndio uende mbili. Uwezo ukasema mbili kabla ya moja.
Kwa neno moja kwa mashabiki sasa na watu ambao wanatazama kwa ajili ya kumaliza.
Neno moja kwa mashabiki, waendelee kutusupport. Right. Support bila kuchoka, si unajua. Tupo kwa ajili yao, hapo kwa ajili yetu sisi.
Okay, kuna mtu hapa ambaye anakusikiliza ambaye atatamani kukumanage kutokana na muziki wako. Wewe una muziki mzuri sana mimi wewe. Sawa? Kuna mtu labda anataka kukumanage wewe. Kuna vigezo ambavyo unatakiwa afuate au unahitaji mtu aina gani ili kukumanage?
Hapo tutazungumza mimi na uongozi.
Bwana, hongera kwa kazi nzuri. Bwana, this is Pafenga Media na mimi ni Mathias Zumba, ulikuwa nami kwenye harakati za sanaa na msanii. Na huu ndio mwisho wa kipindi. Usisahau kutufollow kwenye Instagram yetu kama Pafenga Media, Instagram Pafenga Media, X au Twitter Pafenga Media, lakini pia kutufollow kwenye Facebook kama Pafenga Media. See you next time.